Rais wa Urusi Vladimir Putin mwenye umri wa miaka 67 ameshinda kura ya maoni itakayomwezesha kubaki madarakani hadi mwaka 2036 akiwa na miaka 83. Hatua hiyo imefikiwa kutokana na asilimia 78 ya kura zilizopigwa, ikiwa ni asilimia 90 ya kura zilizohesabiwa kwa mujibu wa tume ya uchaguzi ya Urusi. Putin amekuwa madarakani katika wadhifa wa uraisi na pia waziri mkuu kwa miaka 20 na kwa hivi sasa ni rais aliyehudumu nchini Urusi kwa kipindi kirefu zaidi. Kura ya maoni iliitaka kuidhinishwa kwa mabadiliko ya katiba yatakayomwezesha Putin kugombea tena katika uchaguzi mara mbili zaidi. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Urusi Ella Pamfilova amesema muhula wake wa hivi sasa unamalizika miaka 4 ijayo. Putin amejijengea umaarufu kuwa ni mlinzi na kiongozi anayeleta uthabiti nchini humo, kinyume na hali ya kuyumba kwa uchumi na kisiasa katika kipindi cha baada ya iliyokuwa Jamhuri ya Kisovieti katika miaka ya 1990, ikiwa ni kabla ya kuingia kwake madarakani. Putin, mrithi aliyeteuliwa na rais wa kwanza wa Urusi Boris Yeltsin, ameshinda chaguzi zote nne za uraisi katika mwaka 2000, mwaka 2004, mwaka 2012 na mwaka 2018 kwa wingi mkubwa. Yamekuwa mabadiliko makubwa ya katiba ya Urusi tangu kuanza kutumika mwaka 1993 kufuatia kuvunjika kwa Umoja wa Kisovieti. Asia Gamba, Kwanza TV.